Si uniwaishie ufunguo basi.
Nakuja bwana wewe.
Kitendawili tega, tega nikutegue mwiba. Sasa ukishindwa kuutegua mwiba huo utazidi kukuchoma sana, na nitapenda zaidi maumivu hayo yasikuletee maafa, kwa sababu hakuna kitu kibaya katika maisha kama pale ambapo unapoona kabisa kuna kitu kinakuumiza, aidha kwenye mwili, kwenye akili au kwenye moyo, ukakosa namna ya kuweza kukiondoa hicho kitu, inakuwa inauma zaidi. Unaona bwana. Maana ya kuanza na sentensi hii hapo nilikuwa namaanisha kwamba hawa ambao unaowaona hapo wawili kwenye hicho kioo chako, waigizaji hawa wakubwa wakongwe kuwahi kutokea Tanzania ambao wanafanya vizuri na kazi zao ziko katika ubora. Sasa challenge ambayo nimekuletea, hawa watu ni maarufu sana. Sasa kuna challenge kadhaa hapa. Challenge ya kwanza, naomba unitajie majina ya waigizaji. Hawa watu ni waigizaji, majina yao yataje mwenyewe. Huyu wa kike anaitwa nani, lakini pia huyu wa kiume anaitwa nani? Unaona bwana. Kama utakuwa unajua majina yao yote, kwamba majina ya kazi zao, lakini pia majina ya kweli ambao waliopewa na wazazi wao, unaweza ukataipu hapo chini na uandike jina lako kabisa kwamba umetoa jibu wewe fulani ukiwa katika eneo gani huko Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia, Congo, Zenji na popote pale ambapo upo, andika hapo kwamba umemtaja jina la huyo msanii anaitwa nani, lakini pia na wewe ujitambulishe ni nani na unatokea maeneo gani. Hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili inasema kwamba walishaigiza movie gani? Je, unaifahamu movie ambayo walishai kuigiza au tamthilia ambayo walishai kuigiza? Kama unaijua moja, basi andika unayojua ni moja, lakini pia uandike hiyo tamthilia au hiyo movie inaitwa kwa jina gani. Unaona bwana, fanya ujaribu, kwa sababu kujaribu siku zote unaweza ukajikuta unakuwa mshindi na kutengeneza historia kati ya wale mashabiki ambao wanawafuatilia na kuwajua zaidi waigizaji, kwa sababu uzuri wa kuwa shabiki wa kushabikia jambo fulani, kile unachokishabikia ukiwa na mwanga nacho na kifahamu kwa namna moja ama nyingine, inakuwa inasaidia zaidi kwa njia moja, kwa fursa moja, kwa namna moja ama nyingine, inakuwa inachagiza na inaleta radha zaidi na zaidi. Kwa hiyo jitahidi hapo uweze kusema kwamba movie ambazo walishawahi kuigiza zinaitwaje. Tukianzia na huyu wa kike ambaye yuko hapo challenge ya tatu, unaweza ukasema ni karakta gani au sehemu gani ya kipande akipewa cha uigizaji anakifanya vizuri zaidi. Unaona bwana, je, ile sekta za mapenzi, sekta za kichawi, za kimama, huzuni, yani machozi, majonzi, au zile za ukali, ukatili, mauaji, vita au roho mbaya. Kwa vyovyote vile ambavyo nadhani kwamba huyu mwanadada akipewa sini hizo huwa anazicheza vizuri zaidi. Andika hapo ni uhusika gani, karakta gani ambao akicheza huyu mwanadada anapendeza na anakuvutia zaidi na zaidi. Unaona bwana, yani hayo yote ukiweza kuyajibu kwa pamoja unajikuta umepata pointi nyingi sana kati ya wale mashabiki ambao wanafuatilia tamthilia za hapa nchini, lakini pia wanawajua na kuwafahamu zaidi hao waigizaji. Unaona bwana, unaweza ukawaongelea popote pale kwamba hao waigizaji mimi nawafahamu, kwamba jina lake anaitwa fulani na kazi zake ambazo amezifanya unakuwa unazifahamu kwa uzuri zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa ukifahamu zaidi, unijuze huyu wa kiume unapenda kuwa akiigiza movie za aina gani ndio unapenda zaidi, akivaa uhusika wa mapenzi, uhusika wa kijambazi, au akivaa uhusika wa kichawi, na vyovyote vile ambavyo nadhani kwamba karakta yake itapendeza zaidi na itakuwa iko bora zaidi. Unaweza ukaandika hapo maoni yako kuhusiana na huyu jamaa wa kiume, kitu gani ambacho nadhani kwako wewe kinakuwa bora zaidi akiwa anakifanya na unapenda sana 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 kuona akiwa anafanya kila iitwayo leo. Kimsingi tamthilia hizi bwana zinakuwa zinaleta utashi wa aina yake, na kila tamthilia ukija kuitazama unakuja kugundua kwamba kunakuwa kuna utofauti.
Hebu sema kati ya utofauti wa tamthilia ambazo huwa wanaigiza hawa na za watu wengine, utofauti wao ukoje kati ya hii na zile zingine? Kazi zao huwaga zinakuwa katika ubora wa aina gani? Kitu gani ambacho unapendaga zaidi kwa watu wengine, pengine hata unatamani zaidi uweze kuwafuatilia zaidi hao? Lakini pia unaweza ukaniambia kwamba ubora wa hawa waigizaji ambao unaona wanaonekana katika kideo chako hapo au katika simu yako hapo, unaweza ukatuambia kati ya ubora ambao huwa wanauonesha ni umekidhi vile viwango ambavyo unavihitaji au huwa unataka kuviona katika tamthilia mbalimbali. Kuna utofauti gani kati ya tamthilia za Afrika na zile tamthilia za nje na jinsi ambavyo huwa wanaigiza hapa Afrika? Unadhani utofauti ukoje katika upande wa uigizaji, waigizaji wa nje na waigizaji wa hapa nchini Tanzania? Bana, kama haujasubscribe channel hii hapa, basi fanya usubscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze, alafu utakuwa ni moja kati ya familia yetu njema kabisa. Hadi wakati mwingine, wakati huu nikutakie wakati mwema. Bye bye.